Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Alhamisi ya juma la pili la Pasaka. Mada kuu ya ujumbe wa Mungu siku ya leo ni kumwamini Yesu Kristo mfufuka, mwana mpendwa wa Mungu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 31 hadi 36. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye hunena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka juu mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Injili tuliyoisikia hivi punde inatualika kutafakari juu ya kumwamini Yesu Kristo mfufuka, mwana mpendwa wa Mungu. Mungu Baba Mwenyezi katika hekima yake isiyochunguzika na wema wake usiopimika, aliamua kumtuma mwanaye wa pekee hapa duniani ambaye yu juu ya yote, ili ayadhihirishe mapenzi yake kwa wanadamu wote. Katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu, Yesu kama binadamu kweli alipitia mateso makali mno yaliyogharimu uhai wake, lakini Mungu alimfufua. Basi tunapoendeleza shamra shamra za kipindi hiki cha Pasaka, tukumbuke kwamba safari yetu ya imani huanza rasmi pale kila mmoja wetu anapobatizwa, kwani ni kwa njia ya ubatizo tunashiriki fumbo la Pasaka, yaani kifo na ufufuko wake. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kuwa na imani thabiti na makini kwa Yesu Kristo mfufuka, kwa sababu yale yote aliyoyaona na kuyasikia kutoka kwa Mungu ametufundisha kiaminifu kwa maisha yake, kwa maneno yake na kwa matendo yake. Mungu mwenyewe anasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 5. Kwa nini tunahimizwa kumsikiliza Yesu Kristo? Ni kwa sababu huyanena maneno ya Mungu yanayofafanua ile zawadi ya imani ambayo kila mmoja wetu aliipokea kwa njia ya ubatizo, ili aweze kuipambanua katika matendo yake ya kila siku kiaminifu, kwa kuwa imani tu bila matendo imekufa. Ni ukweli usiopingika kwamba kutokana na imani dhaifu na hafifu iliyopofushwa kwa vionjo vya kibinadamu, tunaupinga ushuhuda wa Yesu Kristo, mwana mpendwa wa Mungu, kwa tabia na mienendo yetu ya kila siku. Tumwombe Mungu atujalie imani thabiti, kwani pasipo imani thabiti hatuwezi kuwa mashahidi wa kweli wa Injili. Tunaalikwa kuwaiga Wakristo wa mwanzo walioukubali ushuhuda wake, wakatia muhuri kwamba Mungu ni kweli, wakadhihirisha imani hai na thabiti katika utangazaji wa habari njema za Yesu Kristo mfufuka mbele ya watesi wao wakisema, sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia. Petro na mitume walipokatazwa kufundisha habari njema za Yesu Kristo mfufuka, walisema kwa ujasiri, imetupasa kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 29.
Ndugu zangu, tusiwadharau na kuwatesa wajumbe wanaotutangazia habari njema za mwana mpendwa wa Mungu, bali tuwe tayari kufanya mabadiliko ya kweli ndani ya mioyo yetu, kwa sababu imani hai kwa Yesu Kristo mfufuka inadai mageuzo ya ndani ya mioyo yetu na kuangalia yaliyo juu, yani kutafuta na kuyatimiza mapenzi ya Mungu yatakayotustahilisha kuupata uzima wa milele, ambao ndiyo tamanio kuu kabisa la kila Mkristo aliyepo safarini hapa duniani kumwelekea Mungu. Vipo viashiria mbalimbali vinavyodhihirisha uwepo wa imani dhaifu na hafifu kwa Yesu Kristo mfufuka, kama vile kutoheshimu matakatifu, chuki, dharau, uonevu wa yatima na wajane, rushwa na mauaji. Viashiria hivi vyote vinatukumbusha kwamba Yesu Kristo mfufuka anahitajika sana katika mioyo yetu iliyo chimbuko la matendo yetu. Pasipo imani thabiti na makini kwa Yesu Kristo, hatuwezi kupenda na kutenda matendo ya Kikristo ipasavyo. Basi ndugu zangu, tufanye nini? Wapendwa, kila mmoja wetu ajibidishe daima na popote kumkaribisha mwana mpendwa wa Mungu moyoni mwake ili astawishe imani yake. Je, nitakutana na Yesu binafsi kwa njia gani? Mosi, kwa njia ya sala. Pili, kwa kupokea Ekaristi Takatifu. Tatu, kwa kulisoma neno lake, na nne, kwa kuiendea sakramenti ya kitubio kila tunapoteleza na kuanguka dhambini. Ndugu zangu, ninapenda kuhitimisha tafakari kwa kusema kwamba maisha ya Kikristo ni mazuri sana, sio kwa sababu ni marahisi, bali kwa kuwa thawabu yake ni kubwa mno. Tukumbuke kwamba zawadi ya kwanza ambayo Mungu anamjalia mwanadamu anapomuumba ni zawadi ya uhai. Ya pili ni zawadi ya imani inayopatikana kwa njia ya ubatizo. Na tunapoishi vizuri zawadi ya imani kwa kutimiza ahadi zetu za ubatizo, tunatunukiwa zawadi ya tatu ambayo ni kubwa na bora kuliko zote, iitwayo uzima wa milele, ambayo ni tunda la Yesu Kristo mfufuka, mwana mpendwa wa Mungu Mwenyezi. Wapendwa, tusiogope, kwa sababu kuwa na imani hai kwa Yesu Kristo ili tuupate uzima wa milele inawezekana, kwa kuwa neema ya Mungu inatutosha. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Frank Albini Monorua wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.